بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo tarehe 15 ya mwezi Shaaban mwaka 1441 min alhijra, sawa na tarehe 8 April mwaka 2020 miladi. Jana tulielezea tambii na kuwatahadharisha Waislamu wote mambo ya uzushi yanayoenea hasa hasa katika janga hili la virusi vya korona. Tukaelezea bid'a ya kufunga kwa pamoja siku moja kwa ajili ya kuondosha maradhi haya. Jambo hilo ni la uzushi. Pia tukaelezea masala mengine mengi na tukafikia kuelezea aljawanibul fiqhiyya, upande wa fiqhi, masala ya fiqhi yaliyojitokeza katika janga hili la korona. Tukamalizia na tukaishia aljanibu tasi, upande wa 9 katika masala haya ya kifikhi. Yaqulu Sheikh hafidhahullah, wa man lam yusab bihi wa khafa ala nafsihi intiqala al'adwa ilayhi tasqutu anhu aljum'atu waljamaa, yule ambaye bado hajaathiriwa na maradhi haya akaiogopea nafsi yake maambukizo ya maradhi haya, tasqutu anhu aljumaa, salatu aljumaa itamwangukia, waljamaa vile vile sala ya jamaa, lianna hadha amrun ihtiraziyun wiqaiyun lilibadi min hadha alwabai alqatil alladhi adhuma sharruh. Sababu hili ni katika jambo la kujilinda, ni katika jambo la kujilinda na kujiweka mbali na maradhi haya ya mlipuko yanayoua ambayo shari yake ni kubwa. Wazdada khataruhu, na hatari yake imezidi. Waqad taqarrara fi shar'ina, na imethibiti katika sheria yetu, wujubu alwiqayati min kulli ma min sha'nihi at-ta'thiru ala as-sihhati wal afiya, wajibu wa kujilinda na kila jambo ambalo linaathiri siha na afya ya mtu. Wajibu wa kujilinda na kila jambo ambalo linaathiri siha na afya ya mtu. Wa anna dharara yudfa'u biqadri al-imkan, na kwamba madhara yanazuiwa kwa kiasi cha uwezekano. Fayajibu hifdhu an-nafsi min kulli ma min sha'nihi itlafuha wa halakuha, kwa ni lazima kuihifadhi mtu nafsi yake na kila jambo ambalo linaweza likaiangamiza nafsi hiyo. Fayajibu hifdhu nafsi min kulli ma min sha'nihi itlafuha wa halakuha, ni lazima kuihifadhi nafsi na kila jambo ambalo linaiangamiza nafsi. Kwa hiyo mtu namna hiyo anayejilinda, mwenye tahadhari hiyo ya kuogopea maambukizo ya maradhi, tasqutu anhu aljum'atu waljamaa, Ijumaa inamwangukia, kadhalika jamaa inamwangukia mtu huyo. ولأن خوف الإصابة بهذا الفيروس من جملة الأعذار المبيحة للتخلف عن الجماعة والجمعة، na kwa sababu kuogopea maambukizo ya virusi hivi ni katika jumla ya udhuru zenye kuhalalisha kuacha sala ya jamaa na aljumaa. Kuogopea maambukizo ya virusi hivi ni katika jumla ya a'dhar, udhuru zinazohalalisha kuacha salatul jamaa vile vile salatul jumaa. Wal khawfu ahadul a'dhar, na kuogopa ni moja katika udhuru hizo ambazo zinahalalisha kuacha jamaa.
Kama nassa ala dhalika jam'un min ahli alilmi, kama walivyolitaja hilo kundi katika ahlul ilmi, kalmirdawi Dimashqi As-Salih al-Hanbali aliyekufa mwaka 885 min al-Hijra, katika kitabu chake Al-Insaf fi ma'rifati ar-rajih min al-khilaf, wa ghayruhu na wengineo, wa ghayruhu na wengineo waliotaja jambo hilo. Faida: ذكر ابن أيبك الدواداري aliyekufa mwaka 736 min al-Hijra katika kitabu chake Kanzu Durar wa Jami'ul Ghurar annahu fi sanati 218 min al-Hijra kana ibtida'u al-mihnati al-'azima wa idhharu al-qawli bi khalqi al-Quran. Anasema mwaka 218 min al-Hijra ilikuwa ni mwanzo wa mtihani mkubwa na kudhihiri ile akida chafu ya kusema kwamba Qur'ani imeumbwa. Mwanzo wake ilikuwa ni mwaka huo 218 min al-Hijra. Wa kutila man khalafa, akauawa, waliuawa waliokhalifu akida hiyo, wakapinga akida hiyo chafu, waliuawa. Wakhtafat alulama wal aimma fi manazilihim, maulama na viongozi wengine wakajificha katika nyumba zao. Wamtanau minas salati fil jawami, wakajizuia kuswali katika misikiti. Wakutila minhum khalqun kathir, wakauawa katika hao watu wengi wale ambao walikataa kuitakidi na kusema akida hiyo chafu ya kwamba Qur'ani imeumbwa. Waliokataa wakapinga akida hiyo waliuawa. Walianna hadha alwabaa ashaddu dararan wa khataran min alwahli walmatari walbaradi, na kwa sababu maradhi haya ya mlipuko kama haya ya korona yana madhara sana na ni hatari sana kuliko matope na kuliko mvua na kuliko barad. Wayakunu takhallufu alkhaifi min aladwa min babi ijtinabi asbabi alhalaki walatabi walhifadhi ala nafsi, inakuwa kuacha yule mwenye kuogopa maambukizo ni katika upande wa kujiepusha na sababu za maangamivu na kuihifadhi nafsi yake. Kwa huyu anaruhusiwa kuacha jamaa, kuacha salatul jumaa, sababu maradhi haya maambukizo yake ni makubwa, hatari zake ni kubwa hata kuliko matope, ambayo kukiwa na matope pia mtu anaruhusiwa kuacha salatul jumaa na jamaa, mvua, barad. Kwa hiyo maambukizo ya maradhi haya ni hatari zaidi, mtu anaruhusiwa kuacha salatul jumaa na salatul jamaa. وقد صدرت فتوى شرعية بحق هذه النازلة من هيئة كبار العلماء رقم القرار 246 الصادر بتاريخ 17 رجب 1441 من الهجرة الموافق 12 مارس سنة 2020. Imetoka fatwa kisheria kwa sababu ya janga hili la corona kutoka kwa kibarul ulama kule mamlaka. Nambari ya karari hiyo, ripoti hiyo nambari yake 246, tarehe 17 ya mwezi wa Rajab huu uliopita mwaka huu wa 1441 min alhijra, sawa na tarehe 12 Machi mwaka huu wa 2020 miladi. Imetoka karari hiyo ya kwamba watu wanaruhusiwa kuacha Ijumaa na jamaa kwa kuogopa maambukizo ya maradhi haya ya korona. Aljanibu al-ashir, upande wa 10 ambao unahusiana pia na mambo haya na masala ya kifiqhi. Kitmanu tabibi asrara mardhahu, daktari kuficha siri za wagonjwa wake. Kitmanu tabibi asrara mardhahu, kuficha, daktari anatakiwa afiche siri za wagonjwa wake. Al-aslu hadhru ifshai sirri, asli ni uharamu wa kuficha siri.
Al-aslu hadhru ifshai sirri, asli ni uharamu wa kudhihirisha, sio wa kuficha, uharamu wa kudhihirisha siri kwamba ni haramu. Wa ifshauhu biduni muqtadhin mu'tabarin mujibun lilmuakhadhati shar'an, na kudhihirisha siri bila ya hukumu inayozingatiwa ya kisheria, hii inawajibisha kuadhibiwa mtu kwa sheria. Kisheria mtu anaadhibiwa ikiwa atadhihirisha siri ya mwenzake bila jambo lolote la kisheria litakalozingatiwa. Wayustathna min hadha kullihi halatun yuaddi fiha kitmanuhu ila dhararin yafuqu dharara ifshaihi binisbati lisahibihi. Hutolewa katika hukumu hii yote zile hali ambazo hupelekea kuficha hiyo siri, hupelekea madhara ambayo yanashinda madhara ya kuidhihirisha, binisbati lisahibihi, kulingana na yule mwenye siri hiyo. Au yakunu fi ifshaihi maslahatun tarjahu ala madarrati kitmanihi, au tarajjah ala madarrati kitmanihi, au kuidhihirisha ile siri itakuwa kuna maslahi ambayo yana nguvu kuliko madhara ya kuificha. Ikiwa maslahi ya kuidhihirisha ni makubwa kuliko madhara ya kuificha, hapo itajuzu kudhihirisha siri hiyo. Wa hadhihi alhalatu ala dharbaini, na hali hizi ziko katika sampuli mbili. Awalan, halatun yajibu fiha ifsha'u sirri binaan ala qa'idati irtikabi ahwani dhararaini litafwiti ashaddihima. Ya kwanza ni hali ambazo ni wajibu katika hali hizo kudhihirisha siri kwa kuzingatia kaida, msingi wa kufanya jambo ambalo kufanya jepesi la madhara mawili kwa ajili ya kukosesha lile kubwa lao, madhara makubwa. Kufanya ahwanu dhararaini, yani madhara ambayo ni dhaifu zaidi kwa ajili ya madhara makubwa zaidi. Yani huu msingi unasema hivyo, irtikabu ahwani dhararaini litafwiti ashaddihima, kufanya dhaifu ya madhara mawili kwa sababu ya kukosesha yale madhara makubwa. Vile vile wa qaida tahqiqi almaslahati al'amma allati taqdi bitahammuli dharari alkhasi lidar'i dharari al'ammi idha ta'ayyana dhalika lidar'ihi. Kaida nyingine kuhakikisha maslahi yanayoenea, maslahi yanayoenea ambayo yanamaliza au ambayo yanahukumu kutahammal na kuvumilia madhara maalumu kwa ajili ya kuzuia madhara yanayoenea, idha taayana dhalika, ikilazimika hilo, lidarihi, kwa ajili ya kuondosha madhara hayo yanayoenea. Hii ni kaida nyingine, tahqiqu almaslahati al'amma bitahammuli aldharari alkhasi lidar'i aldharari al'ammi idha ta'ayyana dhalika lidarihi. Wa hadhihi alhalatu naw'ani, hali hizi nazo ziko sampuli mbili. Ma fihi dar'u mafsadatin 'anil mujtama' wa ma fihi dar'u mafsadatin 'anil fardi, jambo ambalo kuna kuzuia ufisadi wa familia kubwa ya Waislamu, mujtama wa Waislamu, na kuna jambo ambalo linakuzuia ufisadi wa mtu mmoja. Hizo sampuli mbili za hali hiyo. Ba halatun yajuzu fiha ifsha'u sirri lima fihi min jalbi maslahatin lilmujtama au dar'i mafsadatin amma. Kuna hali ambazo inajuzu kudhihirisha siri kwa sababu katika kudhihirisha kuna kuleta maslahi kwa mujtama, kwa watu wote, na pia kuna kuzuia ufisadi ama unaoenea. Ikiwa kuna hali hiyo, basi hapo kudhihirisha siri ni aula kuliko kuificha siri. Ikiwa kuna kuleta maslahi kwa watu wote au kuna kuzuia ufisadi kwa watu wote, ikiwa itadhihirisha hiyo siri, hapo hali hiyo siri inadhihirishwa.
Wa hadhihi alhalatu yajibu liltizamu fiha bimaqasidi sharia, hali hizi ni lazima kujilazimisha nazo kwa maksudio ya sheria. Wa aulawiyatuha min haythu hifdhi ad-din wan-nafsi wal-aqli wal-mali wan-nasli. Aulawiya ya makasidi hayo ni kwa upande wa kuhifadhi dini na kuhifadhi nafsi na pia kuhifadhi akli na mali na watoto. Aljanibu alhadi ashar, upande wa 11, yaqulu Sheikh hafidhahullah, wa man wuffiqa lilumra fi mithli hadhihi aldhuruf as-sa'ba walhalat an-nadira fayatufu 7 ashwatin hawla al-ka'bah min ghairi taqbilin au lamsin lilhajari al-aswadi warukni al-yamani. Masala mengine yanayohusiana na upande wa fiqhi, mwenye kuwafikishwa umra, mwenye kuwafikishwa akenda umra kule Makka, fi mithli hadhihi dhurufi saba, katika mfano wa haja hizi nzito, mambo haya mazito yaliyopo, na katika janga hili, walhalati nadira, na katika hali za nadira za uchache, fayatufu sab'ata ashwatin haula alkaaba, atazunguka mizunguko saba pale karibu na alkaaba, min ghairi taqbilin, bila kulishumu hajarul aswad, au lamsin lilhajari alaswad, au kulishika lile hajarul aswad, waruknu lyamani, na bila kushika ile ruknu lyamani, fadlan an liltizami baba almultazam, wachilia mbali ile kujilazimisha pale kufanya iltizam na kwenda kushikisha mwili wake katika ule mlango wa multazam, ile pia ndiyo zaidi hafanyi hivyo. Wadhalika khashyata aladwa, na yote hayo ni kwa sababu ya kuogopa maambukizo. Waliannahu la yumkinuhu alana liqtirabu wadunuwu min alka'bati almusharrafa ba'da wad'i alhawajiz hawlaha lihadha algharad, lakini kwa sababu hiyo haiwezekani sasa hivi kukurubia pale Alkaaba tukufu baada ya kuwekwa vizuizi karibu yake, kwa sababu ya lengo hili la kuogopea maambukizo. Kumejengwa pale sasa hivi, huwezi kuwa karibu na Hajar al-Aswad wala huwezi kuwa karibu na Ruknul Yamani, unafanya tawafu mbali na Alkaaba. Aljanibu thani ashar, upande wa 12, man ahrama lilumra, mwenye kuhirimia umra, mwenye kuhirimia kwa ajili ya kufanya umra, thumma munia lihadhihi nazila, kisha akazuiwa kwa sababu ya janga hili la korona. Fa in kana ishtarata inda ihramihi fayahillu wala haraja alayhi, akiwa amefanya ishtirat wakati wa ihramu yake, fayahillu, anatoka katika ihram, wala haraja alayhi, wala hakuna dhambi juu yake. Ikiwa amefanya ishtirat katika pale wakati wa kunuia, alisema fa in habasani habisun famahilli haithu habastani, ikiwa amefanya ishtirati hiyo, fayahillu, atatoka katika ihramu hiyo ya umra, wala haraja alaihi, wala hapana madhambi juu yake. Wa illam yashtarit, asipofanya hiyo ishtirat, fa innahu yakunu fi hukmi almuhsar, huyo atakuwa katika hukmu ya muhsar, mwenye kuzuiliwa, kama hasala linnabii sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyotokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa man ma'ahu min as-sahaba, na wale masahaba waliokuwa naye, ama al-Hudaybiyah, mwaka ule wa Hudaybiyah walipozuiliwa na wale washirikina. Fayadhbahu daman fi makani ihsarihi, hapo atachinja mnyama pale mahali alipozuiliwa, au fil haram, au atokenda chinja mnyama kule haram. Wayahliqu, na atanyoa nywele zake zote, au yuqassiru, au atapunguza nywele zake. Wayahillu, na anatoka katika ihram. Ikiwa hatafanya ishtirat, itakuwa ni lazima achinje mnyama halafu anyoe nywele zake au apunguze, Halafu atoki katika ihram. La alifanya ishtirat akasema fa in habasani habisun famahilli haithu habastani, hapo akizuiwa atatoka katika ihram, wala haraja alaihi, wala si dhambi juu yake, wala hakuna kitu chochote kitakachowajibika kwake kwamba achinje mnyama au kitu kingine. Aljanibu thalitha ashar, upande wa 13 wa kifiqhi, jawazu taghtiyati alwajhi bilkammam fi salah. Inajuzu kufunika uso kwa ile kamam, inajuzu kufunika uso katika sala kwa ile maski inayovaliwa wakati wa maradhi haya ya korona. Kwa hiyo inajuzu kufunika uso kwa ile maski katika sala, au athna alhaji au alumra, au athna alhaji au alumra, au katikati ya haji au umra. Ikiwa imetokea haji na bado janga hili lipo, watu wanaume wakafunika nyuso zao, wakafunika midomo yao, naam, inajuzu kwa sababu ni dharura ya kujikinga na maradhi haya. Kwa inajuzu kufunika uso kwa ile maski katika sala au katikati ya haji au umra. Aljanibu rabia ashar, upande wa 14, wujubu lihtirazi waqta almawasimi bisababi hadha alwabai alfattak, wajibu wa kujilinda wakati wa misimu ya mikusanyiko ni wajibu kujilinda kwa sababu ya maradhi haya ya mlipuko mabaya yanayoua. Wujubu lihtirazi waqta almawasimi bisababi hadha alwabai alfattak, wajibu wa kujilinda na kujihifadhi wakati wa misimu yoyote ambayo inatokea watu wanakuwa wamekusanyika, watu wanatakiwa wajilinde kwa kuvaa hizo maski na mambo mengine, kusafisha mikono yao na sanitizer na mambo mengine ya kujihifadhi. Watu wasidharau mambo haya. Yambaghi taakudu min salamati alhujaji walmu'tamirin, ni lazima inatakikana ataakudu, kusisitiza usalama wa mahujaji na wenye kufanya umra, wa khuluwihim min al-amradhi al-wabaiya al-mu'diya, na kuepukana nao hao mahujaji na wenye kufanya umra, kuepukana na maradhi haya mlipuko yenye kuambukiza, wa ta'mini subuli raha wal amni lahum bughyata alqiyami bihadhihi ash-sha'airi ala ahsani wajhin wa akmalihi, usalama wa njia na kuwa na raha na kuwa na amani kwa sababu ya kutekeleza alama hizi za Uislamu kwa njia nzuri na njia kamilifu. Yambaghi taakudu min salamati alhujaji walmu'tamirin, inatakikana kusisitiza usalama wa mahujaji na wenye kufanya umra, wa khuluwihim min al-amradhi alwabaiya almu'diya, na kuepukana kwao na maradhi haya ya mlipuko, maradhi yenye kuambukiza, na pia usalama wa njia na raha na amani kwao kwa sababu ya kutekeleza alama hizi za Uislamu kwa njia nzuri na njia kamilifu. Thumma inna mas'alata ilgha'i al-umra fi Ramadan au musim al-hajj al-muqbil bisababi hadha al-waba'i al-fattak. Yakulu Sheikh Ahmad al-Jazairi hafidhahullah, hakika mas'ala ya kusitishwa umra katika mwezi wa Ramadhani au katika msimu wa haji ujao, bisababi hadha alwabai alfattak, kwa sababu ya maradhi haya ya mlipuko mabaya yanaua, fayarji'u alqararu fiha ila ulil amri, inarejea qarar na ripoti ya mambo hayo kwa wale ulil amri, watawala, minal umarai wal ulama, watawala ambao ni wale viongozi wa nchi ile ya Saudia, wal ulama, na maulama wa kule, wastisharati ahli likhtisasi min al-atibbai almuslimin ashabi likhtisasi wal khibra wan nazaha, pia kuchukua ushauri kwa wale wahusika ambao ni madaktari Waislamu ambao ndio wahusika wakuu wa jambo hili kwa ajili ya matibabu, na kutaka ushauri wao kwamba je, inawezekana kutekelezwa umra au kutekelezwa haji Pamoja na janga hili. Thumma turfa'u at-taqariru an-nihaiya ila hay'ati kibari al-ulama lilubthi fiha wastisdari fatwa bisha'ni hadhihi an-nazila al-mudlahima. Pia halafu ripoti zile za mwisho zitapelekwa kwa hay'atu kibari ulama kwa ajili ya kuzikalia na kulisoma jambo hilo, halafu na kutoa fatwa kuhusu jambo la janga hili kubwa. Aljanibu alkhamisa ashar, jawazu ghalqi almasajidi inda tafashi alwaba. Jawazu ghalqi almasajidi inda tafashi alwaba, kujuzu kufunga misikiti wakati wa kuenea maradhi haya ya mlipuko. Jawazu ghalqi almasajidi inda tafashi alwaba, kujuzu kufaa kufunga misikiti wakati wa kuenea maradhi haya. Wazdiadi halati aladwa, na kuzidi hali za maambukizo, bishaklin mur'ibin wa mughif, kwa sura inayotisha. Kwa hapo inajuzu kufunga misikiti, liannahu yajibu awalan akhdhu alibra mimma yajri fi ba'dhi duwali Auruba, kwa sababu ni lazima kuchukua mazingatio kwa yanayotokea sasa hivi katika baadhi ya nchi za Europe. وقد صح عن ابن مسعود رضي الله عنه كما في مقدمة صحيح مسلم أنه قال: السعيد من وعظ بغيره, mtu mwema ni yule aliyepata mawaidha kwa sababu ya mtu mwingine. Famani shaqiyu idhan nani shaqi, nani muovu? Wa manil mahrumu wattais, nani mahrum, mwenye kuzuiliwa? Mwenye kuzuiliwa ni yule ambaye asiyepata mawaidha kwa wengine. Kwa lazima tuchukue mazingatio, lazima tuchukue mawaidha kwa dola, kwa nchi zile za Europe, baadhi ya nchi zile ambapo maambukizo yalikwenda kwa haraka haraka, hata misikitini watu wamekufa kwa wingi kwa sababu ya maambukizo ya janga hili la corona. Kwa lazima tuchukue ibra, tuchukue mazingatio kwa wale waliopatwa na waathirika wa maradhi haya katika zile baadhi ya nchi za kule Europe. Thaniyan, jambo la pili, walianna alhifadha ala nufus min maqasidi shari'ati samha, kuhifadhi nafsi ni katika makusudio ya sheria hii tukufu ya Kiislamu. Walianna alhifadha ala nufusi min maqasidi shari'ati samha, kwa sababu kuhifadhi nafsi ni katika makusudio ya sheria hii tukufu ya Uislamu. وقد رخص الشارع الحكيم في ترك الجمعة والجماعة عند البرد الشديد والمطر والوحل والخوف. Ameruhusu Mtume sallam kuacha mtu aljumaa na jamaa wakati wa baridi kali na mvua na matope na kuogopa. Fakaifa biwabain mur'ibin qattalin fattak, vipi kwa maradhi haya yanayotisha, maradhi yanayoua sana. Yatatabba'u التجمعات البشرية qalilaha wa kathiraha, yanafuatafuata mikusanyiko ya watu, mikusanyiko michache na mingi. Wayuftiku biha fatkan, yanaua haraka haraka maradhi haya. Kwa jambo la kufunga misikiti linaruhusiwa ili watu wasali majumbani kwa ajili ya kujikinga na kujiepusha na maradhi haya ambayo yanaambukiza sana. Kwa lazima watu wachukue ibra, mazingatio kwa baadhi ya nchi za Europe, mambo yaliyotokea juzi juzi tu, lazima watu wapate ibra na mazingatio kwa wale kwamba yanaweza yakatokea mahali popote maambukizo hayo, hata misikitini. Ndiyo maana misikiti imefungwa. Thalithan, walamma ishtadda wastashra hadha alwaba'u asdarat hay'atu kibari alulama almuwaqqirat qararuha raqmu 247 في 22/7/1411 من الهجرة بوقف صلاة الجمعة والجماعة في المساجد باستثناء الحرمين الشريفين. Yalipozidi mambo maradhi haya yalipozidi, ndio Hay'atu Kibari Ulama kule mamlaka wakatoa ripoti yake namba 247 Tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 1441 min alhijra, kusitishwa sala za Ijumaa na jamaa misikitini isipokuwa misikiti miwili mitukufu tu, Alharamu Almakki walharamu Almadani, waliktifa birafi adhani salawati alkhamsi fi lmasajid, kutoshelezeka na kuadhiniwa tu sala tano misikitini, kwamba waadhini watoe adhana waadhini katika kila sala misikitini, lakini watu wasali nyumbani, isipokuwa misikiti hii miwili mitukufu duniani ndipo ilikuwa wazi wakati ule. Lakini karari hii ilipotoka ni kwamba ilikuwa misikiti yote ifungwe kwa ajili ya kujizuia na kujiepusha na maambukizo ya maradhi haya. Rabian, wa fil Bukhari babu ighlaqi albayti wa yusalli fi ayi nawahi albayti sha. Ipo katika Bukhari mlango huu, mlango wa kufungwa Alkaaba na mtu atasali upande wowote wa Alkaaba anaotaka. Qala al-Allama Muhammad bin Salih ibn al-Uthaymin inda sharhihi li sahihi al-Bukhari hadith raqmu, amesema al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymin wakati alikuwa akisherehesha sahihi al-Bukhari hadithi hii namba 1598, akasema arada al-muallif rahimahullah an yubayyina anna ighlaqa al-masajidi wal-Ka'ba wama ashbaha dhalika lilhaja la ba'sa bihi. Anakusudia muallif rahimahullah, yani Imam al-Bukhari, Sheikh anasema, Sheikh al-Uthaymeen anakusudia muallif rahimahullah al-Imam al-Bukhari kuweka wazi kwamba kufungwa misikiti na al-Kaaba na yanayofanana na hivyo kwa ajili ya haja na dharura, la ba'sa bihi, sio vibaya. Wala yuqalu, wala haitasemwa inna hadha min man'i masajidillah an yudhkara fiha ismuhu, haitasemwa kwamba hii ni kuzuia misikiti ya Allah isitajwe jina lake. Lianna hadha limaslaha, illa kufungwa misikiti ni kwa sababu ya maslahi, au lihaja au lidharuratin ahyanan, au kwa haja au kwa dharura mara nyingine, fala haraja, sio vibaya, sio vibaya. Khamisan, tano, waliman istaghraba ghalqa almasajidi bisababi hadha alwaba wa ar'ada wa saha wa akthara al-lawma was-siyah yuqalu lahu laysa hadha ghariban alaina ya hadha. Yule aliyeshangaa kufungwa misikiti kwa sababu ya maradhi haya ya korona, akapiga makelele, akalaumu sana na kupiga mayowe, anaambiwa hivi kwamba jambo hili si geni kwetu, jambo hili si geni kwetu. Mahizbi wengi walisema sana wakati lilipotoka tangazo lile letu kwamba tumefunga misikiti yetu mitano tunayo ishughulikia, tumeifunga misikiti kwa sababu karari ya maulama wa mamlaka wametoa kwamba misikiti yote ifungwe. Mahizbi wengi walisema wakashangaa. Kwa wanaambiwa hivyo, laisa hadha ghariban alaina ya hadha. Wengine wakatoa maneno misikitini, wengine wakajitokeza katika hivi vyombo hivi vya habari, wengine wakajitokeza katika mawasiliano haya ya kijamii, mitandao hii ya kijamii, wakijitokeza eti kupinga ile karari na maamuzi yetu ya kufunga misikiti. Lakini sasa hivi wameyaona wenyewe, sasa hivi wameona wenyewe, mbona wamefunga misikiti? Kwa hiyo anaambiwa laisa hadha ghariban alaina ya hadha faqad yatasabbabu at-ta'un wa nahwuhu min al-awbi'ati al-fattaka fi ta'attuli duri al-ibada wa ighlaqi al-masajid. Ta'un, maradhi ya ta'un huenda yakasababisha na mfano wake ta'un katika maradhi haya ya maambukizo huenda yakasababisha kuharibu nyumba za ibada na kufungwa misikiti. Wa ilaika baadhi al-amthila at-tarikhiyya al-mu'lima, chukua baadhi ya mifano ya kihistoria inayoumiza. Awalan, dhakara Ibn Adhari al-Marakishi aliyekufa mwaka 695 min al-Hijra fi al-Bayan al-Mughrib fi akhbari al-Andalus wal-Maghrib, katika kitabu hicho akasema annahu waqa fi Tunis wabaun adhimun Sanata 395 min alhijra, ilitokea kule Tunisia maradhi makubwa mwaka 395 min alhijra. Fatasababa fi shiddatin adhima, yakasababisha shida kubwa. Ghalati alasaru, bei ya vitu ilipanda, ilikuwa ghali. Wa udima alqutu, vyakula vikakosekana. Wahalaka fihi aktharu nnas, walifariki watu wengi. Min ghaniyin, mtajiri, wa muhtajin, na mwenye haja. Fala tara mutasarrifan illa fi ilajin au iyadati maridhin, hutamwona mtu isipokuwa katika matibabu au kumwamkua mgonjwa, au akhidhan fi jihazi mayit, au mwenye kubeba chombo kile cha maiti. Wa khalatil masajidu bimadinati alqairawan, misikiti ikaepukana na watu, ikawa misikiti ni mitupu katika mji wa Qairawan. Thaniyan, wa haula at-ta'un al-kabir alladhi waqa'a sanata 749 min al-hijra, katika tauni kubwa iliyotokea mwaka 749 min al-hijra. Wa urifa fi Uruba bismi al-maut al-aswad, ikajulikana kule Europe kwa jina hilo al-maut al-aswad. Yaqulu al-Maqrizi fi kitabihi as-Suluk limaarifati duwal al-muluk, katika mujalladi wa 4 safha 88, wata'attala bisababihi al-adhanu min iddati mawadhi, adhana ikakosekana katika sehemu nyingi. Wabaqiya fil mawdhi'i al-mashhuri biadhanin wahidi, kabakia katika mahali mashhur adhana moja tu. Wa ughliqat aktharu almasajidi wazawaya, ikafungwa misikiti mingi. Wa batalat alafrahu wal a'rasu baina nnas, zikabatilika furaha na harusi baina ya watu ikawa hakuna. Falam yu'raf anna ahadan amila farahan fi muddati alwaba, haikujulikana kwamba yoyote alifanya furaha katika muda huo wa maradhi hayo. Wala sumia sautu ghina, wala haikusikiliwa sauti ya nyimbo, ilikuwa hakuna kabisa. Kwa hiyo wale wanasema jambo hili la mwanzo wajue kwamba lilitokea jambo hili, mahizbi, lilitokea jambo hili, ikafungwa misikiti, watu ikawa haswali, wasali nyumbani, lilitokea. Kwa walisema misikiti yao kwamba hii jambo hili hatujasikia sisi, hatujasikia. Hamjasikia, hamjui, someni. Tatu, wa fi kitabi Dhail wa Takmila likitaba al-Mawsuli was-Sila, mujallad wa 3 safha 26, fi tarjamati Abd al-Malik ibn Muhammad ibn Khalaf at-Tujaybi annahu qala kuntu aama al-ju'i al-kabir ibn 12 aman. Anasema nilikuwa mwaka wa njaa kubwa, nilikuwa ni mtoto wa miaka 12. Wakana nnasu yudfinuna thalathata wal arba'ata fi qabrin wahid, walikuwa watu wakizika watu watatu na wanne katika kabri moja. Wakana nnasu yadfinuna athalathata wal arba'ata fi qabrin wahid, watu walikuwa wakizika watu watatu na wanne katika kabri moja. Wal masajidu marbutatun abwabuha bilkhazmi la yujadu laha man yaummu biha, misikiti ilikuwa imefungwa, milango yao imefungwa, hapatikani mwenye kuwaswalisha watu, wala man yusalli fiha, wala hapatikani anayeswali katika misikiti hiyo. Nne, waqala al-Imamu adh-Dhahabi fi siyar, Al-Imamu Adh-Dhahabi katika kitabu chake Siyar A'lami Nubala mujalladi wa 18 safha 311, wa kana al-qahtu adhiman bimasri wal Andalus, njaa ilikuwa ni kubwa, ukame ulikuwa mkubwa kule Misri na Andalus Spain. Wama uhida qattun wala bala'un mithluhu biqurtuba, haikuzoewa njaa, ukame wala maradhi yoyote mfano wake kule Qurtuba, kule Spain, Andalus. Hatta baqiyat almasajidu mughlaqatan bila musallin, mpaka ikabakia misikiti imefungwa bila yoyote mwenye kusali. Wasummiya ama aljui alkabir, ukaitwa mwaka huo mwaka wa njaa kubwa. Hii yote ni mifano ya kwamba misikiti iliwahi kufungwa kwa sababu ya majanga kama haya. Misikiti iliwahi kufungwa, mahizbi someni, msijikanushie tu mambo mkashangaa tu mambo.
Kwa hiyo mambo haya yalitokea huko nyuma, si jambo la kwanza hili tangu dunia iumbwe ndio jambo la kwanza hili, la. Haya mambo yalikuwepo, yametokea huko nyuma, msishangae tu. Waqad tughlaqu almasajidu aidan bisababi suyul walfitani taifia, huenda ikafungwa pia misikiti kwa sababu ya mafuriko na fitan za taifia, fitan za watu wenyewe, makabila kwa makabila. Khamisan, dhakara al-Hafidh Ibn Kathir ad-Dimashqi, aliyekufa, alitaja al-Hafidh Ibn Kathir ad-Dimashqi Abu al-Fida aliyekufa mwaka 774 min al-Hijra, annahu fi sanati 46 min al-Hijra, mwaka 647 min al-Hijra, tagha al-ma'u bi Baghdad hatta atlafa shay'an kathiran min al-mahali wad-duri ash-shahira. Maji yalizidi, mvua ilizidi kule Baghdad, Syria, mpaka ikaangamiza vitu vingi, maduka, nyumba mashuhuri ziliangamizwa. Wataadharat aljumau, salatu aljumaa zikawa uzito kusali, fi akthari aljawami, katika misikiti mingi, bisababi dhalik, kwa sababu hiyo ya mvua hiyo, siwa thalathati jawami, isipokuwa misikiti mitatu tu. Sita, wadhakara al-Hasan ibn Muhammad al-Abbasi as-Safadi aliyekufa mwaka 717 ya Hijra, fi Nuzhati al-Malik wal-Muluk, annahu waqa fi sanati 717 min al-Hijra sailun arimun bimadinati Ba'labak al-Lubnaniya. Ilitokea mwaka 717 mafuriko katika mji wa Ba'labaka wa Lubnan, watasababa fi hadmi almasajidi wa ta'tili salati biha, wa dhakara fi wasfihi annahu, ikasababisha mvua hiyo, mafuriko hayo, kuvunjwa misikiti, kukosekana sala katika misikiti hiyo. Akataja fi wasfihi annahu ma marra ala shay'in fi tariqihi illa ja'alahu khawiyan, hayakuacha mafuriko hayo kitu chochote katika njia isipokuwa imekiangusha. Fakharaba almasakina, ikavunja nyumba, wa adhhaba alamwala, ikaondosha mali, wa gharraqa arrijala, ikagharikisha watu wanaume, walharima na wanawake, walatfala na watoto. Thumma lam yazal hatta dakhala aljamia al'azam, pia ikazidi kuendelea, haikuacha mvua hiyo mpaka ikaingia katika msikiti mkubwa. Watahaddamatil masajidu, misikiti ikavunjwa, ikavunjika. Wataattalati salawatu, sala zikakosekana, ikawa hakuna swala, watu hawasali misikitini kwa sababu misikiti imevunjwa. Sabian, waqala al-allama Muhammad al-Muntasir billahi al-Kattani aliyekufa mwaka 1419 min al-Hijra, fi tafsirihi lilquran al-aya as-sabi'a wal-20 min surati al-Hajj, alikuwa akifasiri aya hiyo ya 27 ya suratul Hajj. Wa adhkuru mundhu bid'i sinina anna suyulan jaat al-haram al-makki, asema ninataja nakumbuka tangu miaka mingi iliyopita kwamba mafuriko yaliingia katika al-haramul makki. Fartafa'a al-ma'u ila an wasala ila abwabi al-Kaaba, maji yakazidi mpaka kufika katika milango ya al-Kaaba. Fatawaqafati salatu fil harami yawmaini, sala ikasimama pale haramul makki siku mbili. Wa azza ala al-kathirin an yarau al-Ka'bata la yatufu biha ahadun, likawa zito kwa watu wengi kuona al-Kaaba hakuna yote anayeweza kufanya tawafu. Fanazalu yatufuna sabihina amin, wakashuka pale hali ya kufanya tawafu kwa kuogelea. Waqad aghrahum ba'dhu man akhadha yatufu, waliwadanganya baadhi ya waliokuwa wakianza kutufu. Wa huwa yuhsinu sibaha wal auma, na huku anaweza kuogelea, waliwadanganya hao. Falamma nazala ba'dhuhum, waliposhuka baadhi ya watu nao wanataka kutufu kwa kuogelea, mimman la ya'rifu sibaha, katika watu ambao hawawezi kuogelea, gharaqu wa matu, wakaghariki pale na wakafariki. Fadtarra almas'ulun an yamna'u at-tawafa, wale mas'uli wa pale Wanaosimamia jambo la Alharamu Almakki wakalazimika kuzuia tawafu kabisa, lianna nnasa taarradhu lilmaut, sababu watu wanajisababishia mauti, kufa pale. Thamina, nane, wadhakara Ibn Kathir aidan أنه في سنة 447 من الهجرة وقعت الفتنة بين الأشاعرة والحنابلة ببغداد. Ilitokea fitna baina ya Ashaira na Hanabila kule Baghdad, Syria. Faqawiya janibu alhanabila quwwatan adhima, ikapata nguvu upande ule wa Hanabila nguvu kubwa, bihaithu innahu kana laysa li ahadin min al-ashaira an yashhada aljum'ata wala aljamaat, kwa namna ya kwamba ilikuwa yoyote katika Ashaira hawezi kuhudhuria aljumaa wala sala za jamaa, kwa sababu ya vita fitna iliyokuwa baina yao, baina ya Ashaira na Hanabila. Hanabila wakawa na nguvu, wakawazuia Ashaira na ni Waislamu, wakawazuia kusali aljumaa na jamaat. 9. Wadhakara aidan Ibn Kathir rahimahullah fi hawadithi sanati 41 500, akataja katika matukio ya miaka 541 hadithata ghalqi almasajidi min qibali sultan, tukio la kufungwa misikiti kwa wafalme. Mfalme alifunga misikiti. Faqala, akasema, wa fi rajaba minha waqaa baina alkhalifa wasultan Mas'ud waqi, ilitokea la kutokea baina ya khalifa na Sultan Mas'ud. Fabaatha alkhalifatu ila aljawami walmasajid, akatuma yule khalifa akatuma mtu kwenda katika misikiti. Faughliqat thalathata ayyam hatta istalaha, ikafungwa misikiti siku tatu mpaka wakapatana wale waliokuwa wakiteta baina alkhalifa na Sultan Mas'ud. Ashiran, wa hadha alqadhi Iyad, Alqadhi Iyad aliyekufa mwaka 544 min alhijra, fi kitabihi Ikmalu lmulim bifawaidi Muslim yasifu ma sanaahu jaishu Yazida bilmadinati wa ahliha, anataja walivyofanya jeshi la Yazid kule Madina na watu wake, watu wa Madina. Faqala, akasema, fahazamu junudu Yazida ahla almadina, jeshi la Yazid likawashinda watu wa Madina, wakataluhum, wakawaua, wastabahuhum thalathata ayyam, wakahalalisha mali zao na damu zao, wakawaua kwa muda wa siku tatu. Wakutila fiha iddatun min baqiyati sahaba wa abnai lmuhajirin wal ansar, wakauawa masahaba wengi na watoto wa muhajirin na ansar wakauawa. Wa utilati salatu fi masjidi nabii sallallahu alaihi wasallam tilka alayam, sala ikasimamishwa, ikawa hakuna kuswali katika msikiti wa Mtume sallam kwa muda wa siku hizo tatu. Watawaqafa aladhanu fihi, adhana ikasimama, ikawa hakuna adhana katika msikiti wa Mtume. Tilka asharatun kamila, hiyo ni mifano 10 kamili. Wal akhbaru wal hawadithu fi hadha kathiratun jidda, na habari na matukio katika jambo hili ni mengi sana. Yatulu sarduha, inakuwa urefu kuyataja. Fala nutilu, hatutarefusha. Kwa hiyo mahizbi mjue kwamba hii si mara ya kwanza kufungwa misikiti. Mahizbi mjue, someni, njooni msome elimu ya uhakika, elimu ya sawa. Hamjasoma bado ni mubtadi nyinyi mahizbi, ndio maana mnashangaa na kupiga mayowe kwa mambo wanaoyafanya salafiyun. Wa shay'un akharu muhimun ghaya, jambo jingine muhimu sana, wa huwa anna alibadati akhi almuslim laysat maqsuratan ala almasajid. Ibada ndugu yangu Muislamu hazikufupishwa kwamba zifanywe misikitini peke yake. Fa fi dinina fushatun wa rahma, dini yetu ina nafasi na dini yetu ina huruma. Waliman dhaqa sadruhu bihadha alqarar, na yule ambaye kifua chake kimekuwa dhiki kwa ripoti hii, kwa karari hii, Nudhakiruhu bima rawahu al-Bukhari min hadithi Jabir radhiyallahu anhu, tunamkumbusha hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, nimepewa mambo matano ambayo hakupewa mambo hayo yoyote katika mitume waliokuwa kabla yangu. Jambo la kwanza, nusirtu birru'bi masirata shahrin, nimenusuriwa hofu kwa mwendo wa mwezi mzima, wale maadui wanakuwa na hofu. Wajuilat liya al-ardu masjidan wa tahura, imejaliwa kwangu ardhi ni mahali pa kusalia na ni kitu cha kujitaharishia. Wa ayyuma rajulin min ummati adrakathu salatu falyusalli, mtu yoyote katika ummati wangu ambaye sala imemdiriki popote, falyusalli, na asali. Wajuilat liya al-ardu masjidan wa tahura, hadha mahallu shahid, imejaliwa kwangu ardhi ni mahali pa kusalia na ni kitu cha kutaharishia. Kwa hiyo ibada ya ummati Muhammad haikufupishwa kwamba ni misikitini peke yake, nyumbani na kila mahali ambapo inafaa kusali isipokuwa makaburini na chooni. Wajuilat liya al-ardhu masjidan wa tahura, imejaliwa kwangu ardhi ni mahali pa kusalia na ni kitu cha kujitaharishia, yani mchanga. Wa ayyuma rajulin min ummati adrakatuhu salatu falyusalli, kwa hiyo mtu yoyote katika ummati wangu ambaye sala imemdiriki popote, falyusalli, na asali. Fatib nafsan bihadha alhadithi ayuha almu'min, kuwa na furaha ya nafsi kwa hadithi hii ewe Muislamu. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.